Nashindwa jinsi nitakavyosema haleluya nachuku.
Mama, mama, nimekuletea mtu wa job.
Halo, nilikuwa nimekutuma
Ah, si niliona unateseka kuosha vyombo na kunini na kuosha nguo. So nikaona nikutafutie msichana. Nimepata mtu amekaa huko kwa barabara, mam, alafu alikuwa anasema, "Oh, kwetu watu hawana pesa, kwetu watu wanateseka." Nikamwambia mamangu ni mzuri na anatafuta mtu wa job na naweza kuja kumfanyia kazi.
ukaniletea tu mtu tu umerokota na huko kwa barabara Kafugi, na hata uogopi, hauogopi ukiniletea mtu.
Na siku sikumrokota, nimemuita. Nimemwambia nifuate. Nimemwambia nifuate. Nimemwambia mamangu anataka mtu wa kumwoshea vyombo, mtu wa kumwoshea nguo na mtu wa kumsaidia kufanya kazi kwa nyumba, alafu analipanga vizuri na anatafuta mtu mzuri kama wewe. Na ni mzuri huyu. Huyu ni mzuri kabisa.
Umejuaje ni mzuri?
Si utamuona ama aende. Basi sawa.
Anakaaje? Hebu pita ndani.
Aingie.
Na isiku umeniletea mwizi wewe.
So aingie mama.
Mwambie apite ndani.
Aisha njoo. Karibu.
Shikamoo mama.
Shikamoo mama. Umesikia mama? Unaona hadi anainama kumsalimia.
Mzuri.
Eh.
Ama mtu anasema nini? Malahaba.
Eh, marahaba.
Ndio hiyo basi.
Malahaba, malahaba.
Eh.
Ati unaitwa nani?
So ndo huyo.
Naitwa Aisha.
Aisha.
Wewe ndio ulikuwa umekaa kwa barabara?
Ni yeye huyo.
Ati ulikuwa unatafuta mtu? Ulikuwa unatafuta kazi?
Anatafuta kazi, kazi, kazi. Eh.
Nilikuwa natafuta kazi, kalala njaa siku kadhaa.
Amelala njaa siku kadhaa. Ninajua hiyo juu ni mimi. Amelala njaa siku kadhaa. As she says.
Kafugi, uko sure huyu mtu amekwambia anatafuta kazi?
Anaitwa Aisha, anatafuta kazi na amelala njaa siku kadhaa.
Aisha, unaweza fanya kazi gani?
Anaweza fanya kazi ya kuosha vyombo.
Kwa nini unamuongelelea? Wewe ndio unatafuta kazi?
Aisha, si unaweza fanya kazi ya kuosha vyombo na nguo na kufanya kazi.
Kazi yoyote tu bora unalipa.
Kazi yoyote tu bora unalipa mama.
Sa mshahara ni ngapi wewe unatafuta mshahara?
Ya mind pesa yenye unalipa.
Ni nini unamuongelelea Kafugi?
Aisha, una mind pesa yenye mamangu anakulipa?
Mshahara unatafuta mshahara ya pesa ngapi?
Mm-mm.
A mind. Si nimekwambia ni mtu mzuri mama. Si ulisema unataka mtu mzuri. Mama, unaona mama kama mama Wambui venye alikuwa anakusumbua. Aisha apata kiti kweli. Unaona mama?
Shukran.
Unaona mama venye mama Wambui alikuwa anakusumbua.
Karibu kiti. Mm.
Aisha,
Haya, wacha nikusugue mizigo, nikuwekee, sitaenda nayo.
acha nimwekee kwa bedroom yangu.
Kwani unamwekea kwa bedroom yako?
Sababu
Kafugi, na si ni msichana wa kazi, si nitampatia bedroom yake?
Mam, unaona vile mama Wambui alikuwa anakusumbua hadi anakosa kuamka mapema. Huyu hata anaweza kuwa anamuamsha mapema. Ndivyo tu akufanyie kazi kwako.
Unamwamsha kwa nini na she knows the work? Ama hujawahi fanya kazi kwingine?
She knows. Amefanya, Aisha si umefanya?
Nimefanya.
Aisha, umefanya kazi kwingine na mbona unasema ati utamwamsha?
Amefanya mama.
Wacha kwanza nikupatie a glass of water kama tunaongea. Sawa?
Baridi.
Balindi.
Baridi, baridi mama. Hapana.
Kwani nadhani sisikii?
Hapana.
Unadhani masikio yangu iko na jika sijasikia amesema baridi?
But mama, si unaona ni mzuri nimekuletea. Si unaona huyu akai mama Wambui. Alafu sasa
Wacha story. Wacha nimlete maji.
keti hapa Aisha, Aisha, Aisha mwana njoo. Aisha. Na unaweza mwambia kuongea unalala kwa bedroom yangu. Aisha, usiketi mahali mamangu yuwaketi kweli. Unajua kiti changu cha mamangu hichi Aisha.
Naomba msamaha.
Aisha.
Aisha, eh.
Kidogo nimeshaenda na umeshanirudi Waikalo. I mean ucharudi in the seat. Karibu maji.
Asante.
Ai, atoangi hii mbele ya watu so maji itakuwa ngumu kukunywa.
Na wewe bwana alikuwa amekukaribia.
Sasa nilikuwa ninamwambia aone akae hapa aone TV chafu, angalia TV chafu. But si ni mzuri mama.
Oh, nyua unaweza nyua au west mbele ya watu. Oh, makosa ni yangu.
Chama unaenda bado?
Makosa ni yangu.
Chama unaenda bado?
Sasa huku
Oh, ah.
si ukoje kwa ama huyu kwa nini sielewi? Amekuja kazi kwangu ama amekuja kwako?
Kwetu. Ah, kwako, kwako.
Unaona hii picha chenye inakufanyia, hebu iangalie. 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 Heri hiyo kichwa yako ipate adabu. Kasichana, mimi sikuwagi na kelele. Ni huyu ananipimaga maigoma, ananipiga mamai wa simu
Hata mind kelele. Eh? Mind kelele.
na kasirika. Anyway, hii nyumba amekwambia tuko wangapi?
Hajaniambia bado.
Hajakueleza?
Kwa mimi mamangu na wewe. Hmm? Mimi na mamangu.
Kafugi.
Na wewe akikuja kazi.
Nitaongea ama utaongea? Ni wewe utakuwa unamlipa.
Tunaweza ongea mama. Si mimi nimempata.
Na so si kazi ni nyumba ni yangu.
Yeah.
Huku tuko watu, mimi, mzee wangu na huyu kijana ndiye amekatalia huku kwa sababu ako college.
Eh, mama una.
Ndo last born wako au?
Huyu ndiye last born. Ndiye ako college.
Mzee.
Sasa huyo baba mwenye nakwambia mzee wangu sio baba yake.
Mzee.
Lakini mbona nakuexplainia?
Mama mzee.
Anyway,
Ana miaka mingapi hivi?
huyu si ako 17 years ni ako college. Kwani college ni nini? Anaingia 18 in the near future. In the si near future, in the months.
Hana ID.
Sasa atakuwaje na ID na hajachukua na ako ka 17?
Nilikuwa
Ako 17 huyu, ako college.
nimemwambia niko na ID. Nilikuwa nimemwambia niko na ID.
Sasa tuko watatu. Sasa kitu ambacho nataka, unaamka asubuhi, jua kila
Nilikuwa nimemwambia niko na ID. Nilikuwa nimemwambia niko na ID.
ulikuwa umemwambia uko na ID kwa nini?
Anasema wewe like nilikuwa nimekwambia nitachukua ID soon.
Na si ndio, si unafika in 3 months unafika 18.
Yeah.
Anafika 18 in, so who the child of the house? Clear ako under my masses. So utakuwa unaamka asubuhi 6 unamtayarisha ndio anaenda class ya 7. Classes zinaanza 7. Mimi naenda kazini pale kwa Silio. So lunch time lazima uniletee chakula wapi? Kwa duka, si bali na hapa. Sawa? Unaosha nyumba, vyombo, nguo zenye ziko chafu, alafu sasa after hapo venye wakati ni wako.
Hivi nikuulize, nani atakayenionyesha kazini kwako?
Mimi.
Kazini nitakuonyesha. Utanipiga simu, nitakupatia mtu wangu wa bodaboda atakuleta.
Ah, nipe nilipopeleka chakula inapeleka nini unapeleka chakula huko chakula.
Usiolo usi
Like unapelekea mamangu chakula.
Kabugi. Kabugi.
Nasema yeye
Si wacha nimweleze kazi, si ni mimi namlipa.
chakula anapika chakula analeta.
Ila sijazoea bodaboda juu ya baridi.
Ila hujazoea. Sasa unatakaje taxi? Unataka nikulipiage taxi? Basi atakuleta mguu akuonyeshe kazini mwangu. Sawa?
Nitakuleta mguu kazini ya mama. Si ndio umesema? Nampeleka mguu.
Atakuleta kazini. Mimi hata venye umeingia hivi nilikuwa ninamaliza. Tulikuwa na mahubiri Facebook.
Eh, I know, si ndio?
Ndio nimemaliza, ndio naelekea kazini. My Lord. Kwani hata sijamaliza na yeye ushanifungulia mlango?
Unajua sitaki uchelewe, unajua kutoka ufunge duka last umeniambia profit zimekuwa chini mama.
Anyway, venye nimekuambia kasichana, bedroom yako ni ile mlango ya tatu.
Ya tatu.
Ya tatu, ai mama. Nini yangu? Ya tatu, ya tatu. Ya tatu.
Ile mlango ya tatu. Hiyo ndio bedroom yako.
Yangu ni hiyo ya pili. Yangu inakuanga ya pili. But sisemi sisemi akae.
Ah, Kabugi. Kabugi tukile.
Mam, sisemi akae kwa yangu, nasema tu yangu ni hiyo ya pili.
Na si ninajua yako ni ya pili, si ndio maana nikamwambia yake ni ya tatu.
Oh, nilikuwa tu nataka nijue.
Hiyo mlango Kabugi taugo kile. Hiyo ya tatu ndio mlango yako. So wewe ukifanya kazi huku, sasa kama umesema hutoi nguo mbele ya au hili jamvi, utatoa basi, utavalia, utanywa maji.
Yaitwa buibui.
Oh, inaitwa buibui.
Ndio.
Alafu utaingia hapo jikoni, atakuonyesha makazi.
Enda tuko na wewe hapa.
Leo haendi shuleni. Sasa atakuonyesha makazi huku huku, alafu sasa atakuleta kazini. Sawa? Wacha mimi nielekee kazini, wacha nichukue bag nikuje.
Aisha.
Unaitwa Aisha. Oh, Aisha.
Aisha.
We bora nikukuita unaitika. We si ah, si wacha nichukue bag.
Sawa mama, ni sawa.
Ni nini uko na haraka?
Oh, ah. Ah, sina haraka. Maana bedroom yako ni gani? Ya tatu yangu ni ya pili. But Aisha nitakuonyesha like my mamangu amekwambia nitakuonyesha nyumba.
Haya, Aisha, utaletwa, mtaniletea lunch, atakuleta.
Chakula italeta chakula.
Wala nini lunch mama?
Nini? Ataleta chakula.
Chochote cha ambacho kuna kamchele hapo na kuna nyama unaweza pika pilau.
Chochote chiko.
Si wewe ni wa mtu hapa? Si unajua kupika? Nyinyi si mnajua kupika?
Wali wa nazi na nyama, sio?
Eh, hiyo nasi, lakini nasi ndio hakuna.
Na kufunga mam, si nataka nini job profit.
Uonyeshe kazi.
Aisha kazi, chakula, upike chakula upelekee mama.
Haya, Aisha, tutaonana jioni.
Kwa heri ya kuonana.
Tutaonana jioni.
Sawa mama.
Lunch.
Au tutaonana lunch time.
Lunch time eh.
Haya.
Chamcha.
Eh, kinaitwa cha mcha, si chajio, chajio ni gani?
Cha jioni.
Na cha mfugo mdomo.
Sasa.
Oh, si mfugo. Na cha mfugo mdomo. Oh, sawa basi tutakionana.
Naitwa Aisha.
We kwenda.
Wewe.
He, hii iko na joto buda. He.
Lakini nakwambia babe, wewe ni actor.
Noma.
Unajua uliingia hapa kwa nyumba. Lakini sasa utapikaje? Unajua itabidi umebuy chapo beans upelekee mamangu.
Wewe ushaisikia hadi nishaipika mchele wa nazi wapi? Mimi najua vile inapikwa.
Unajua uliingia hapa kwa nyumba.
Bado ido.
Unajua uliingia hapa kwa nyumba ukafanya aje?
Karibu hadi nimwitishe pombe.
Kuja nikuonyeshe vile ulikuwa unafanya.
Uko na mambo.
Hebu nifunge hii kitu nikuonyeshe vile ulikuwa unafanya.
Unakuwa na mambo.
Ulikuwa unafanya hivi, nifungie.
Acha nikufungie tu mbio mbio. Ehe.
Uliingia hivi. Waitwa nani? Naitwa Aisha.
Aisha.
Naitwa Aisha, Aisha, Aisha Chamcha.
Awe kwenda. Hebu sema hiyo chamcha hiyo tena.
Alafu sasa ulikuwa umeketi hapa, unauliza utaniletea
Aha.
Aisha, nimesahau.
nini? Na tumechelewa na Nancy.
Aisha.
Naitwa Aisha.
Aisha.
Mama.
Kabugi. Kabugi.
Mama. Na
Ni karogorogo gani mnaendeleza hapa?
nilikuwa na nini mama? Nilikuwa namfunza
Ulikuwa unamfuza nini? Na si amesema hatuagi magwani, hatoi mtandio mbele ya watu.
kunini? Si ndio maana amekufunika mama. Nilikuwa namfunza hapa atafanya kazi akiwa amevaa matandio.
Hebu toa machuka. Toa machuka. Gai Jehova. Hebu niangalie Aisha. Hebu niangalie. Bigilika, bigilika kasichana uniangalie. Bigilika unitazame. Kai tondu ui. Isikuwe ni kale kenye nafikiria mwathani wa matuni, mwathani wa matuni. Lola lola lola, niangalie, niangalie. Na nilijua tu kijana siku moja atakuja kuniua na hiyo siku ni leo. Hebu toa mkono hapo kasichana na uniangalie. Hebu nitazame. Nitazame.
Nakuanga na shida ya light.
Niangalie, niangalie ukiwa hapa. Can you look? Ya. Ya. Mokami. Aisha Mokami.
Aisha mtu hapa.
Kata. Aisha mtu hapa gani hii? Woo! Mokami, si nilikufukuza.
Acha kunishika wewe na siku.
Mokami, si nilikufukuza.
Na nilikuwa namwambia aende.
Amenitoa hizi nguo, ona hata amevaa.
Amekutoaje na bado wewe si wewe ni Mokami? Si wewe ni Mokami. Bado hujui hata kuvaa uchi.
Unajua mamangu aliniambiaga, babangu alikuanga anafanya kazi sijui ni Mombasa Mtwapa baba.
Ni nini mnaendeleza hapa? Are you girlfriend and boyfriend? Ama kazi ni gani Kabugi chwale kwa sababu hata sina nguvu.
Ameniambia hajawahi vaa buibui na hata hajai date msichana ako na buibui.
Mokami nilikufukuza.
Mimi nikasema mimi ni
Sasa wewe mbona unajiita Aisha instead ujiita Mokami? Na ni nini kiko hapa kwa hii nyumba unataka kushinda ukikuja kufanya kazi hapa? Ni nini unatafuta hapa ndani?
Nani? Hebu tuambie.
Utuambie na huyu ni nani?
babe.
Ni si ni babe wako? So he's your boyfriend.
Ah.
Amekudanganya akuja akulete kazi.
Ah.
Sasa unakuangaje?
Kabisa mama. Acha nikuelezee. Acha, acha, acha.
Unaogopa nini? Nini sasa unaruka nini wewe?
Mama aliniambia kwa wanateseka wanatafuta chakula, nikamwambia naweza mfanyia kitu yoyote.
Ah.
Sasa mbona ukamvalisha buibui ukuje umlete your girlfriend huyu Mukami? Na nikajua the first time
Huko nje kulikuwa na baridi.
No.
venye kalikuja, nikakafukuza, nikaangalia venye unakaangalia.
No, buibui ilikuwa idea yake.
Kumbe ulienda ukakatafuta tena ukanirudishia hapa
No, buibui ilikuwa idea yake mama.
Acha nikwambie huko nje kuna baridi, alafu sasa sina sweta.
Kabugi.
Zenye nilifua hazikukauka. Mimi nikasema mimi ni nani? Nivae buibui. Hii ni buibui ama hata ni nini? Inakuanga na joto hivi. Karibu hata nitumie hizo fan zako zenye zilikuwa hapo juu ya joto ningekufa hata.
Ungekufa. Na sasa umerudi kwangu tena ukiwa umevaa uchi kama kasaitani. Monitoring spirit.
Aliniambia mlihama. Sasa ndio nilikuwa nimekuja kuona hii nyumba yenye mlihamia.
Hey, Kabugi.
Na nilisikia ni hiyo kelele yako.
Kabugi. Kabugi. Ni kusoma utasoma ama ni tusichana utakimbizana natu Nairobi?
Ni kusoma nitasoma, tusichana tumepotea Nairobi. Ani kusoma nitasoma.
Kabugi, ni kusoma utasoma ama ni wasichana uta. Sasa huyu msichana juu umeniletea hapa unatakaje? Okay, hebu sit down there.
Ah, Aisha unataka nani? Eh?
Kabugi, unamenya nini ngũhũre ngũnine we?
Sawa mama.
Eh?
Sasa wewe mbona unachapwa na mamako? A whole man like you.
Aisha unatakaje?
Na unanisumstiu.
Ah ah, niye nasonyea.
Na unasema ngai ngai, unasema woi. Woi, Kabugi.
Mama.
So ulinileta huyu msichana unataka kumuolea kwa nyumba yangu.
Ah, mimi hata ndio nataka kwa.
Unataka kumuolea kwa nyumba yangu. Ndio maana ulikuwa unasema aende nipeleke begi lake katika bedroom yako.
Mimi nataka bedroom lake, bedroom lake.
Lake ama lako?
Nilikuwa nataka ku exchange bedroom.
Lako ama lake?
Nilikuwa nataka nikaange bedroom 3 yetu.
Kwa nini akae kwa bedroom 3?
No.
Kwa sababu Kabugi reke ngwire kama ni kuoa, if you feel your man enough. Hello? If you feel your man enough. Sawa sawa. You can as well ume uthie wake ndemu-inĩ gwa cũguo. Naigua? Uthie wake umuoe mukae naye huko, but not under my nose.
Sawa.
Under my, yeah?
Si nipatie basi shamba yenye baba aliacha ni mama.
Kabugi, you are choosing her over me.
Si aliniambia nikuwe man. Anipatie vitu zangu.
Eh, alafu kwani kufunga dirisha nasikia baridi.
Anipatie wewe, acha kusumbua wewe pia.
Kabugi, Unamchoose her over me.
Nipatie vitu za babali, acha mama. Acha kujifunika, kaa hivyo nakaanga hivyo.
Anasikia baridi hukufunga dirisha.
You are my girl, tulia huko kwetu. Kaa hivyo. Shika mkono. Tie vitu zangu mama. Nipe vitu niende.
Hakuna vitu nakupea. Si umeamua you are a man enough?
No, nipe vitu babali, acha zangu.
Ah? Si you are a man enough?
Eh.
Si huyu ndiye msichana unataka kuoa?
Eh, ni yeye.
Unamleta kwa nyumba yangu kama house girl.
Nilikuwa mleta aone mzazi wake.
Ulikuwa unataka, ulikuwa unamleta aone mother in law, si ndio? Si alikuwa amekuja tena nikamfukuza, ukamfuata sasa ukamleta in another person.
Eh. Eh.
Hata hizi nguo ni mimi nimekununulia. You are barely 17. What do you know? Nothing. Wewe uko miaka ngapi?
16.
Basi. Bebaneni muende mko. Hii ni underage marriage na umesha choose kuwa mwanaume.
Ni sawa mama. Si hata wewe uliniambia uliolewa ukiwa 15. Ni sawa.
So una choose her over me.
Twende vipi?
Na hata huna pesa.
Sinda kuja pesa za babali, acha zangu. Eh.
Pesa gani? Pesa gani?
Ah, usinishautie mimi.
Aliniambia ulimchukulia insurance.
Pesa gani?
Usinishautie wewe.
Nisikushautie kwani si unataka kunichapa? Si ukinichape? Nichape?
Sikwambia usinishautie.
Si unichape? Si unadhani wewe ni mwanaume sana, unataka kumuonyesha nini huyu sasa huyu? Nini unataka kumuonyesha?
Kabugi, your mom is mishandling me.
Usisukume girlfriend yangu mama, wewe niache tu niende. Si nimesema naenda.
Hivyo ndivyo unataka kwenda.
Eh, acha niende. Si ni girlfriend yangu.
Hata 18 iko in 3 months utapata ID. Off you go.
Acha nichukue bag yangu.
Bagi ya nini? Off you go. Taituma na bodaboda mtanituma. Go. Si amechoose the girl over me. Matigethie, matigethie, si wakioane. Hata hiyo kazi si inaweza kaa. Basi. Kazi inaweza kaa. The work can stay. Na niliambia Wajeri hawa watoto wenye alienda akaniachia ni vichwa gumu. Sasa tabia washachukua kama zake. Ndio hiyo Kabugi amesema, my Lord, my Lord. Njehereria gikombe giki, njehereria biũ. Niondolee, niondolee Mwenyezi Mungu, niondolee. Munipigie Wamiri. Rĩu naye anakuaga mteja kila siku. Katagikoragwo thimũ ndakĩendie ihiga agũre thimũ. Ah. Sasa huyu kijana wameenda wapi? Sasa wameenda wapi na huyo msichana? Ati God, Jesus, Jesus. Depression here I come. My Lord, my Lord.